Ama ndugu zangu waumini, baada ya kufahamu kuwa dua ni ibada, hii si fursa ya sisi waumini kubwaga majukumu yetu, na sio fursa ya sisi kutotafuta zile asbab za kuweza kujibiwa dua zetu. Tuangalie mfano bora wa Mtume alayhi salatu wassalam. Katika mfano wa kwanza, vita vikubwa vya Badr, vita vikubwa vya kwanza vya Badr, Mtume alayhi salatu wassalam aliweza kuwapanga majeshi wake, akawaweka katika position ambazo zinatakikaniwa strategic za kivita kuweza kupambana na makafiri kama hawa. Akatayarisha vita vote kwa jumla. Baada ya matayarisho yote haya, ndio Mtume alayhi salatu wassalam akawa ni mwenye kuenda kuingia katika hema lake na kumlingania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua nyingi ndefu, ambao hata Abu Bakar radhiallahu anhu baada ya kumwona Mtume katika hali kama ile na dua kama zile, akamwambia kuwa ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, baadhi hadha, sehemu ya dua kama hizi yakufika ya Rasulullah, yakutosheleza. Kwa Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni mwenye kuleta dua nyingi na kuomba nusra kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni baada ya matayarisho yote alikuwa ameweza kuitayarisha jeshi kama lile. Na mfano mwingine, pale Mtume alayhi salatu wasalam alipopewa ruhusa ya kugura kutoka Makka kwenda mji wa Yathriba Madina, Mtume alayhi salatu wasalam aliweza kuchukua measures zote na tahadhari zote za kuweza kuhakikisha kuwa hapambani na Makureishi, hapambani na maadui wake, na huku akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa amweke mbali na Makureishi kama hawa na amkinge ama amlinde na njama zao na amnusuru na amfikishe Madina hali ya kuwa yuko safe katika hali ya usalama. Mtume alayhi salatu wasalam badala ya kwenda north alikwenda south, akani mwenye kuingia katika pango akiwa na Abu Bakar radhiallahu anhu, wakawa ni wenye kupata habari za watu wa Maka na kinachoendelea. Yote hii ni kuchukua tahadhari kama mwanadamu, na huku ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua kuweza kukunusuru. Mtume alayhi salatu wassalam ameubashiri ama ametupa bishara ya kuwa Uislamu utakuwa ni wenye kurudi na ni wenye kusimama katika mgongo kama huu, pindi aliposema thumma takunu khilafatan ala minhaji nubuwa, ukhalifa na usimamizi jumla wa umma wa Kiislamu utakuwa katika mikono ya Waislamu na Waislamu watatawala ulimwengu kama huu. Huu ni katika bishara ambayo Mtume Muhammad sallam ametubashiri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ametueleza katika Al-Quran Al-Karim kuwa ni waadi wake, amewaahidi waumini kuwa atawajalia kuwa ni makhalifa kama alivyowajalia waliotangulia. Baada ya kupata bishara hizi, sisi tusitosheke tu kwa kuomba dua kuwa Mwenyezi Mungu aunusuru Uislamu, tusitosheke tu kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nusra, bali tuwe tunaomba dua hizi kwa wingi, na wakati huo huo tunafanya kazi kusimamisha Uislamu na kulingania Uislamu uwe wenye kutawala maisha yetu. Ndiposa tukichukua asbabu kama hizi, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutujibu dua zetu wakati tunafanya kazi ya kulingania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiki ni kipindi chako Suluhisho la Kudumu, ukiwa na mimi ndugu yako Saad Abdullah kutoka mji wa Mombasa, nchi ya Kenya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Tukutane tena insha Allah katika kipindi kinachofuatia. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.